Unatushauri nini sisi wanafunzi wa Ma'had Imam Shafi kuhusu shekhe huyu Barahiani? Nasaha hizi pia nitakazozitoa sasa hivi zitawaenea nyinyi wanafunzi, kwa sababu mnaonekana wanafunzi wa Ma'had Imam Shafi pamoja na waalimu wenu ni katika ambao mnasimama kuipiga vita dawa salafia. Baadhi yenu wanafanya namna hiyo kwa maneno na vitendo na kujenga uadui dhidi ya dawa hii kwa maslahi tu ya kumridhisha mdiru. Na kitu jua sisi kwamba wengi katika nyinyi hammuafiki, na ndio maana katika mambo anayolalamikia, mbona vijana tuwasomesha alafu wakitoka hapo ndio kwa majadida. Yaani nyinyi mkitoka pale sasa, badala ya kuipigania dawa hiyo ya Ansar Sunna ya Barahiani, mwawa pamoja na sisi sasa. Kwa maana kama pale mpo tu mmejiegesha namna hiyo, hapa nikimaliza tu mimi siko pamoja na wao. Hili jambo yeye huwa analilalamikia pia, lakini hajui amekosea wapi, hajui amekosea. Na tunajua kwamba vijana wengi mko hapo mwasoma, na darasa nyingi zinazotolewa Pongwe, zinazotolewa Mombasa, na kina Sheikh Abu Hashim, kina Sheikh Abdallah, Allah wahifadhi, na mashekhe wa kisalafi mbalimbali, nyinyi mzisikilize. Tunajua hivyo kwamba hizi rududi zote zinazoendelea mnazo, mwazisikiliza na mwapata faida, na hampati faida yoyote kutoka kwa Barahiani zaidi ya kuwa atoa amri tufanye hivi, fanya vile, fanya hivi, ana jambo lake ndio atakuja Ma'had Imam Shafi kufanya muhadhara, awashajiishe nyinyi ili muwe dhidi ya hii dawa. Ninachonasihi, msimkubalie katika mawazo yake, mtafeli. Na nyinyi msiwe shekhe kama yule, ule si ushekhe ule. Nyinyi kama ni maduati msiwe kama yule, yule si daia. Ukimwiga shekhe yule, manake shekhe huigwa, watu wakafuata nyendo zao. Na ndio maana as-salaf, wanawachuoni na wanafunzi wa tulabu ilmi katika wakati wa salaf walikuwa wanapokwenda kwa shekhe, kwanza wanaangalia tabia zake na mwenendo wake, wanajifunza kwake. Huyu shekhe anafaa kusoma kwake kwa sababu nitapata malezi hapa. Haina maana kwamba shekhe hakosei, lakini watu huangalia makosa ya aina gani na yanatokana na nini na kwa kiwango gani. Kwa hiyo watu walikuwa wakijifunza kutoka kwa mashehe zao na kujifunza tabia na ilmu, na watu walikuwa wakijifunza ilmu na tabia kabla ya ilmu. Sasa wewe kama ikiwa waiga tabia za Barahiani utafeli katika da'wa yako. Soma, lakini pia tunawanasihi msisome kwa mahizbi, msisome kwa mahizbi au hizbiyun, la khaira fihim, hawana khairi watu wa namna hiyo. Taibu, hapa pana shahada. Hiyo shahada ni kama kadi la hospitali tu, haikusaidii chochote. Sasa utakwenda hapo South Sudan, South Sudan kwenda kusoma. Lakini cheti cha kupeleka wapi cheti hicho? Leo kuna wanafunzi wangapi wanaosoma Pongwe markazi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, hakuna vyeti, wako Jamia Islamia, wako Ummul Qura, wako wapi wanasoma wangapi? Acheni mambo kama hayo, kufikia vyeti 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 vyeti, cheti cha kufanyaje? Hatusemi ni haramu, lakini usikubali kuuza dini yako ukakaa kwa watu wa batil eti kwa sababu ya cheti au kwa sababu eti wasomeshwa bure. Hata Shia wasomesha bure na walipa wanafunzi, utakwenda? La, usiende. Kwa hiyo mimi nasaha zangu kwenu, msiwe kama shekhe yule, na Waislamu wote kwa ujumla na wanasihi kwamba tuipiganie dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kiasi cha uwezo wetu, ili tupate fadhila na khairi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na tusikubali kuchezewa na kupelekwa na mashekhe wa aina hii. Na tukazungumza, tusikubali kuzungumza kila neno ambalo tulisikia tu. Mashekhe wa aina hii ni wa kupuuzwa. Kuna baadhi ya watu wao huwa wa mashehe kama hawa huwa wanawatetea. Sasa shekhe kafanya hivi, kafanya hivi, siwangekaa. Nasema hivi, mimi siwezi kukaa na Barahiani. Watafuteni mashehe wengine, wakae naye wamnasihi, sio mimi. Mimi nishamalizana naye siku nyingi. Arudi katika mstari wa sawa sawa, arekebishe na atengeneze alichokiharibu, nitakuwa pamoja naye. Tena atakuwa ndo mkubwa kwangu, atuongoze. Kwamba wewe sasa ndio boss, kaa hapo juu, sisi tuko nyuma yako. Baada ya kuwa ametahasani, amekuwa sawa sawa kabisa. Na hilo si kubwa kwa Allah, aamue tu kurudi katika mstari wa sawa sawa. Lakini hivyo alivyo hata siku moja.
Hilo jambo litawezekana. Kwa hiyo mimi yale mengi niliyoyaacha ninaacha kwa akiba, akiba ya maneno. Nataka nimpishe hapa Sheikh Abdullah Humaid Abul Khattab hafidhahullah ta'ala, kama ana chochote aseme.